Unachokitafuta utakipata. Mtaa mzima wote watanichukia. Huu mtaa mzima wote watanichukia. Bro, hujui kujua siri yangu. Sawa, unijui sikujui. Naomba achana na mke wangu, achana na mwanangu. Brother, unachokitafuta utakipata. Sasa sikiliza. Mamu. Kuna hayo mawili. Sawa? Either ubaki kwa huyu mpumbafu mwenzio au nyanyue nyayo zako hapa pamoja na mwanangu uje naye nyumbani. Usipokuja na mwanangu, hizi ngwala hizi, miguu yako hii nitaikata. Si kama unanielewa? Brother, huyu mimi ni mke wangu. Hey, brother, brother, moyo inauma. Huyu mimi ni mke wangu. Ni mke wangu huyu. Bro, look, look, look. Look. Huyu mimi ni mke wangu. Nitakacho kufanya, I swear, utakuja kuona.
Umeridhika? Umeridhika kwa hichi kilichotokea hapa? Bachu, naomba usinifuatilie. Naomba uniache kama nilivyo na dhiki zangu hizi hizi.
Mimi nilichokisema, namtaka mwanangu abaki hapa.
Sikupi mtoto. Siji kwako. Napambana na ndoa yangu. Sulijua kuacha mwanamke hapa? Napambana na ndoa yangu. Shoga yangu, shoga yangu. Kwanza hapa nilipo nimevurugwa, kanichanganya yule wa kula anasema si nimeenda kutafuta hela, kanichanganya. Tena kanivuruga sasa kidogo ninavyokuambia. Nimetoka kugombana naye. Mume wangu mwenyewe kaushuhudia mchezo mwanzo mwisho kumbe. Uliza nani sasa?
Ehe, niambie nani? Nakusikiliza.
Si lile libachu.
Kafanyaje?
Ananipigia kelele nataka mtoto wangu. Wewe unasema vipi hapa? Nipe mtoto vipi kirahisi rahisi tu? Hamjui mazingira gani alokulia, mpata tabu gani na mimi nimpelekee mtoto tu.
Shoga yangu, sasa si babake kuna shida gani?
Babake kamlea.
Hata kama hajamlea shoga yangu, lakini si mtoto wake.
Kwa hiyo ndo naona ushauri wa kunipa huo.
Mimi nimeona kawaida, omba talaka kule uondoke.
Talaka hii makaratasi hii talaka hii karatasi makaratasi kabisa niombe talaka kwa mume wangu.
Ingekuwa mimi ningeomba talaka nikaondoka na mwanangu nikamfuata baba watoto wangu niliozaa naye nikaenda kuishi naye.
Hata kama ni dhiki shoga yangu. Kwa baya gani alionifanyia mume wangu? Kwa kipi hasa hasa hata kama ndo dhiki. Dhiki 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 za kula milenda unavyosema wewe.
Kwa hiyo upo tayari ule milenda kila siku na mitembere, upo tayari? Kwanza mwanaume wako kaja sasa hivi upo vizuri. Ana hela, ana shida kama zamani. Ndio maana anakuja anataka mtoto wake. Kama hutaki endelee kukaa ule milenda na matembere huko, mpeleke mtoto akaishi na babake. Wapo wamama wanajua kulea watoto. Wewe unamtaka wewe mwanaume, endelea kuishi naye.
Na mimi nampeleka mtoto kwa mwanaume ambaye sijui hata anakaa na nani.
Hasa kwa nini unamng'ang'ania mwanaume wewe mwenye mitembele?
Si mume wangu wa ndoa?
Ndio kuna shida gani? Kwani ukiomba talaka kuna shida gani?
Ndio ushauri wa kunipa mimi.
Ndio ushauri wangu huo, kama hutaki basi.
Kumbe na wewe ndio wale wale. Wale wale wakina Bachu.
Ndio ushauri wangu, sina ushauri mwingine zaidi ya huo.
Kumbe nawe hufai wewe.
Haya, endelee kula mitembele na daga mchele shoga yangu. Utaishia hivyo hivyo, umepauka, una haya wewe.
Mke wangu,
Abe.
mbona leo umeamka sana vipi?
Ah, sina kufanya shughuli zangu kusudi nitulie. Yaani relax kwanza.
Sawa, lakini mimi usiku wa jana sijalala kabisa.
Unaumwa?
Ni bora hata ningekuwa naumwa ningeenda hospitali na kujua ugonjwa ni nini unaonisumbua. Ila sijielewi.
Shida ni?
Issue ya jana hii.
Afu mume wangu. Mambo achana navyo hivyo vya jana.
Mke wangu, unajua mimi ni binadamu. Moyo wangu umezungukwa na nyama pamoja na damu. Naumia, naumia mke wangu.
Hivi unadhani mimi majirani hao, ndugu zangu wananifikiriaje kuhusiana na hii swala mke wangu? Hebu nifikirie basi.
Hivyo vitu vidogo vidogo mume wangu nishakwambia achana navyo. Si viwaze viwaze vikakuumiza nini, ukashindwa kupata usingizi hivyo kama hivyo unavyosema. Achana navyo.
Ni sawa kama unavyosema kwamba ni swala simple, lakini hujui tu kwamba jinsi gani mimi ambavyo kwenye moyo wangu najisikia. Unajua bora hata ingekuwa mimi, lakini marafiki zangu, wazazi wangu wananitesa sana. Yaani imefikia tu imekuwa kama vile sasa wimbo wa taifa naongelewa mimi tu kwa ajili yako. Hem, kumbuka basi tulipotoka. Kumbuka maisha yetu ya nyuma. Mke wangu, nionee huruma. Utaniua.
Mume wangu bwana usiviwaze. Mbona sina habari na hivyo vitu, wewe ndio unakati unavifikiria fikiria. Achana navyo.
Unajua mpaka kuna muda nafikiria kabisa kwamba uko mbioni kurudiana na yule jamaa.
Wala sina hata muda huko.
Kweli.
Wala ndio maana niko hapa nagombania ndoa yangu.
Kweli.
Kweli ndio sina hata muda wa huko.
Yaani kitendo tu cha kurudiana na yule, mimi nitakufa. Yaani mtanizika kabisa kwa sababu nakupenda, nimekupenda. Yaani nimekupenda mpaka moyo wangu umekupenda tena mke wangu. Naomba usiniache.
Mwenyewe nakupenda mume wangu kama unavyonipenda wewe. Lakini shida ipo hapa, mume wangu unagubu. Unagubu wewe. Ndio hapo tunapogombanaga mimi na wewe.
Sasa wewe shida yako una hasira hasira sana. Ndio maana hata kuna mwimbo mmoja unasema hasira za nini we mama? Hasira za nini we mama? Wataka kuniua bure mimi. Yeye ana wake nyumbani nami nina wangu nyumbani. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we mama. Ah, sina makosa we mama. Wataka kuniua bure bwana. Sasa leo tunaenda kuzaga mwana. Kuzaga mwana.
Mama, nilikwambia kuhusu yale mambo yangu. Mambo gani? Yule mwanaume nilozaa naye amerudi. Na amerudi yuko vizuri. Yuko vizuri mama, ila sasa ananisumbua. Ananisumbua mpaka sina raha kwenye ndoa yangu. Mara mtake mtoto, mara sijui hivi, yaani inakuwa karaha mtindo mmoja. Nakosa amani.
Mwanangu, huyo sio mwanaume na anakudanganya. Mwanaume aliyokutelekeza akakuzalisha, huyo sio mwanaume. Sawa mwanangu, huyo sio mwanaume. Amekuzalisha, tumehangaika Temeke, Mwananyamala, Zakiemu mote, na yule mwanaume tuko naye pamoja pasu kwa pasu. Leo haja kukudanganya, achana naye mwanangu. Ikibidi kama mwanamume wa kweli angekuoa, asingekutelekeza. Huyo sio mwanaume mwanangu.
Nikimfikiria mume wangu, yani wala simkumbuki eti huyo sijui nani ubachu. Nimetulia na ndoa yangu.
Angalia ndoa yako, mwangalie mwanaume alivyopambana, kila sehemu yupo. Leo uje kuongea mambo hayo, mimi niko bado sijalizika naye.
Si ndio maana nimetulia na ndoa yangu mimi na mume wangu. Namshukuru. Namshukuru mume wangu mama. Sina nakaa hivi. Mungu ambariki tu baba.
Na kweli wakisikia huu mtaa ninavyoujua, sura zetu tutaziweka wapi? Mtaa mzima tutazilika muda wote, wale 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 wale. Chonde mwanangu, nakujuga chonde mbilikana kwenu ne ndio akwenu, unapilika shoshowe wala mundu jojowe. Sawa upilikene.
Sawa mama.
Haya mwanangu,
Lakini mama, mume wangu hana uwezo wa kuzalisha.
hana uwezo wa kuzalisha.
Ndio mama. Ndio maana nimekuja hapa unishauri hata njia mbadala ya kufanya kwa ajili ya mume wangu.
Pole sana mwanangu, kumbe unaishi kwenye mazingira magumu hivyo mwanangu.
Ndio mama.
Mbone mwanangu kuniambia mapema?
Mama, nimefanya hivyo kwa ajili ya kumstiri mume wangu na kustiri ndoa yetu.
Hangaika kwa waganga, mahospitali ili mumeo apate dawa. Sawa mwanangu? Na mimi mama yako nitahangaika.
Ndio mama.
Sawa mwanangu? Inaweza akapona. Sawa mwanangu?
Mungu amjalie na imani vile vile tutakuwa tuko sawa na tutapata mtoto wetu, tutalea vizuri na maisha yataendelea.
Mwanangu,
Wala sijavunjika moyo mamangu.
ushauri wangu ndio huo mwanangu. Kwanza mjukuu wangu
Mjukuu kwa siku na babake anacheza cheza naye.
yuko na babake huyo huyo.
Si ndio anamlea sasa.
Na mimi nafurahi kuwa na baba kama huyo.
Una vijinguo vili vitatu mkucha chap chap ndio.
Nguo nazo na ukanipikie mwanangu, yaani na hamu ya chakula chako nile, unipikie kizuri mwanangu.
Kizuri una hela mama, unapenda vizuri una hela hiyo.
Nisiwe nayo mimi.
Unaenda kupika haya mabamia yetu ya.
Mwanangu pika vizuri, niridhike moyo wangu. Sawa mwanangu?
Haya. Kapike na ninabeba cha mume wangu.
Yaani pika vizuri. Beba. Beba tu mwanangu, usiwe na wasiwasi. Mimi ndo mama yako.